Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, leo tutaelezana faida ya mtu kuchimba kaburi. Wale wote wanaenda kuchimba kaburi, ikiwa mtu kafariki wakaambiwa katuchimbieni kaburi, basi wale nao pia wana daraja kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi. Bwana Mtume Muhammad anasema an Ali ibn Abi Talib, hadithi imetoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad amesema man hafara qabra limuslim, mtu yoyote atakayechimba kaburi kwa ajili ya Muislamu, basi banallahu lahu baitan fil janna, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamjengea jumba kesho peponi. Man hafara qabra almuslim, mtu atakayechimba kaburi kwa ajili ya Muislamu mwenzake aliyefariki, basi banallahu lahu baitan fil janna, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba la ghorofa kesho peponi. Anasema mwandishi wa kitabu tena chini, waistahabu, kwa kusherehesha yeye mwenyewe asema, na inapendezwa an yakuna alqabri, liwe hili kaburi linalochimbwa qadra qamatin, kiasi cha kusimama mtu, kisha wayabsutuhu, na anyoshe mkono. Kaburi litakuwa liwe refu kiasi mtu anaweza akasimama na alafu anyoshe mkono. Huu ndio urefu wa kaburi. Na Mtume ndo akasema ukichimba kaburi la Muislamu mwenzako mmoja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa kesho peponi. Waman hafara qabra limuslim, na mtu atakayechimba kaburi la Muislamu, basi banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba peponi. Na inapendeza pia kaburi liwe la mtu ambaye kasimama urefu wake alafu anyoshe mkono. Kwa hii ndio faida ya kuchimba kaburi, na kitabu chetu ni hichi hapa kama unavyokiona, kina faida nyingi sana na kina fadhila nyingi sana ambazo zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.